Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mjasiriamali na mwigizaji wa Bongo Movie. Pia WEMA SEPETU ni mwigizaji wa Bongo Movie ambaye anafanya vizuri katika sanaa ya uigizaji. Kama ambavyo tushawahi kumuona amepata tuzo ya uigizaji bora, lakini pia alishawahi kupata tuzo kupitia movie zake. Sasa siku ya jana ilikuwa ni siku ya birthday ya HAMISA MOBETTO, na watu wengi tu mastaa tofauti tofauti waliweza kumuishi HAMISA MOBETTO katika siku yake ya kuzaliwa kama Wasafi, Irene Uwoya na wengine. Sasa alichokifanya WEMA SEPETU ndo ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana. Kwanza kabisa alienda katika Instagram account yake akaposti picha ya HAMISA MOBETTO, hiyo ambayo unaiona katika screen yako, kisha akaandika caption isomekayo "Happy birthday dogo langu, happy birthday to you sugar, shine bright like a diamond." Akaweka emoji za kopakopa, kisha akaweka mabano, akaendelea kusema kwamba basi hapo watu watasema tena, hiyo watasema ameivuta. Kisha akaweka emoji za kucheka na kumalizia kusema kwamba pambe tu, alafu sis, kisha akamtagi HAMISA MOBETTO. Wema bwana. Kwa hiyo watu watasema kwa sababu ya hiyo Diamond eh? Na watu wamesema kweli, eti kwa nini aandike shine bright like a diamond? Jamani nyie watu, kwani huo si ni wimbo eh? Mlitaka aandike nini? Maana watu wamemaanisha vibaya eh? Yaani wamemaanisha Hamisa ni bright like a diamond, yaani Diamond Platnumz eh? Mzazi mwenzake. Kumbe Wema amemaanisha wimbo eh? Lakini wabongo wamechukulia tofauti na maneno yamezidi kuwa mengi eh? Sasa wewe mpenzi mtazamaji, unasemaje katika hili? Usisahau kudropisha comments zako hapo chini. Pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.